Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, kama ilivyo ada, kazi yetu sisi kubwa ni kukuhabarisha wewe kuhusu masuala yote muhimu ya uhifadhi na utalii. Timu ya Utalii Popote leo tupo mkoani Mara ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti kwenye shughuli muhimu ya kitaifa. Lakini kabla tujaifahamu shughuli yenyewe, hebu tuifahamu japo kwa ufupi hifadhi ya taifa ya Serengeti. Serengeti ni hifadhi ya pili ya taifa kwa ukubwa hapa Tanzania. Ina kilomita za mraba 14,763. Sifa yake kuu ni nyumbu wahamao, tena kwa misafara inayovutia na kupendeza, wakielekea Masai Mara Kenya na kurejea tena Tanzania, ambapo hukaa hapa kwa muda mrefu pamoja na kuzaliana. Kwa hakika tunaweza sema nyumbu hawa wanahodhi uraia ama passport ya Tanzania. Kuhama kwa nyumbu hawa imeongezea thamani hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa kuwa urithi wa dunia na moja kati ya maajabu saba ya asili barani Afrika. Hifadhi ya taifa ya Serengeti ni moja ya hifadhi ya kipekee kabisa ambapo wanyama wakubwa watano, yani the big five, wanapatikana, akiwamo simba, tembo, nyati, faru pamoja na chui, bila kusahau the endless plain, yani uwanda mpana usio na mwisho. Sifa zote hizi zinachangia hifadhi ya taifa ya Serengeti kupata idadi kubwa ya watalii kila mwaka. Mtazamaji, ukija kutalii ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, huduma zote muhimu zinapatikana.
Kwanza kabisa, mtalii anapofika katika hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti, huduma ni mbalimbali anaweza kuzipata. Kwa mfano, anaweza kupata huduma ya malazi, kwa hoteli za kitalii, ziko campsites za kitalii, zipo lodge pia ambazo mgeni anaweza kupata malazi. Kwa hiyo kwa kweli watalii wakaribia katika hifadhi ya Serengeti.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, kama tulivyomsikia Shabani, ni rahisi sana kuja kutalii ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti na kupata huduma zote muhimu. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu. Kabla sijakujuza kuhusu shughuli ya leo, kwa sasa tuende kwa Msechu.
Levina, mimi nimetembelea wilaya ya Serengeti katika kijiji hichi cha Nyamburi na hapa nimekutana na Joseph. Baada ya kuwa na ufundi wako, umeweza kusaidiaje jamii yako katika kijiji hichi cha Nyamburi?
Vijana ambao nimewazalisha ni vijana 12, lakini vijana hao walikuwa ni miongoni mwa vijana ambao tulikuwa tunafanya kazi ambayo haikuwa inafurahisha hasa serikali.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, huyu ni Joseph. Yeye kuna jambo kubwa sana alikuwa analolifanya katika swala zima la uhifadhi. Ni jambo gani hilo? Usiende mbali na luninga yako. Kwa sasa turejee kwa Levina.
Mtazamaji, tukio la leo ni uzinduzi rasmi wa jeshi usu la uhifadhi lililo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Hapa nipo eneo la Fort Ikoma, pembezoni kabisa mwa hifadhi ya Serengeti. Maandalizi ya uzinduzi wa jeshi usu yanaendelea.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, bado tuko Serengeti katika kijiji cha Nyamburi na huyu ni Joseph, yeye ni jangili. Aliuanzaje ujangili wake?
Cha kwanza nilihusika na usafirishaji wa magendo, ngozi kupeleka Kenya, ni ngozi za mbuzi, kondoo na za ng'ombe. Baada ya hapo mtaji wangu ulikuja kufelishwa na watu wa custom. Kulingana na umri wangu ulivyokuwa na nguvu nilizokuwa nazo, nikaona ni vyema sasa nikafanya shughuli nyingine ambayo inaweza ikarahisisha au ikawahisha mimi kupata kipato, ambapo nilijiunga na uwindaji haramu. Kwangu mimi ilikuwa ni tija, kwa sababu nilifanikiwa, nilipata kukidhi mahitaji yangu mengi, Lakini kiujumla nimechukua miaka mingi katika swala zima la uwindaji. Siku ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1992 na ilikuwa ni mwezi wa 5. Tunatambua wazi wazi kabisa kwamba wanyama wanatoka eneo la Ngorongoro wakielekea maeneo ya Masai Mara. Kwa hiyo hapo ndipo tuna uwezo wa kutafuta ni maeneo gani ambayo sasa wanyama wale wanaweza wakaja wakatukuta tumeweka kambi. Kwa hiyo hapo tuna uwezo basi wa kufanya lolote juu yao. Sisi kwa jumla kwenye maeneo yetu uwindaji ambao tulikuwa tunaufanya ulikuwa ni uwindaji kwa ajili ya kutafuta nyama. Kimoro ni mabadiliko ya ile nyama kutoka katika hali ya nyama mbichi inaenda katika hali ya nyama kavu. Hatubaniki sisi kwa moto, tulikuwa tunabanika kwa jua. Siku ya kwanza nilipokuja niliuza takriban shilingi 12,000 ambazo kwa mwaka 92 ilikuwa ni pesa nyingi ya kujikimu mimi kama kijana. Nilifurahi na kazi niliyokusudia kuifanya kwa sababu niliona mafanikio.
Tumemsikia Joseph na stori yake ya kusisimua ya ujangili hasa wa wanyamapori katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Lakini kwa sasa hivi ameacha, na baada ya kuacha anajihusisha na nini? Usiende mbali na runinga yako, turejee kwa Levina. Tukirudi tutamwelewa na kumsikia Joseph na harakati zake.
Mtazamaji, nyuma yangu ni baadhi ya wanajeshi wanaounda jeshi usu, ambao jeshi usu ni muhimili muhimu kabisa kwa masuala ya uhifadhi. Ni jukumu letu sisi wananchi, hasa tuishio pembezoni na hifadhi au maeneo yaliyohifadhiwa kisheria, kuwapa ushirikiano thabiti kwa ajili ya kulinda na kuhifadhi rasilimali zetu. Utalii kwa maendeleo.
Utalii una umuhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Utalii unachangia katika robo ya fedha zote za kigeni ambazo nchi inapata. Unapotumia kitu chochote ambacho kimetoka nje, ikiwemo dawa na kadhalika, ujue kwamba fedha nchi iliyoitumia kuinunulia, robo ya fedha hiyo imetokana na utalii. Kwa hiyo utalii ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Utalii unatengeneza ajira, inakadiriwa ajira za moja kwa moja zaidi ya milioni 1.5, lakini ukiweka na zile ambazo sio za moja kwa moja tunatengeneza ajira takriban milioni 2. Lakini utalii unachagiza pia sekta nyingine, yaani ndani ya utalii kuna usafiri, ndani ya utalii kuna kula, kwa hiyo kuna kilimo, ndani ya utalii kuna sekta ya fedha. Kwa hiyo utalii unapokuwa unachagiza ukuaji wa sekta nyingine. Maeneo yote hayo tuliyo ya hifadhi, vyanzo vikuu vya maji hapa nchini ambavyo vinazalisha umeme viko kwenye hifadhi za taifa. Uhifadhi haupimwi kwa faida za kiutalii tu. Uhifadhi una faida nyingi sana, ikiwemo kutunza hali ya hewa, kutunza ardhi na kadhalika.
Kwa miaka mingi uhifadhi umekuwa unaendelea kwa namna ambayo watu waliokuwa wanafanya kazi hiyo walikuwa katika hali ya kiraia, lakini hawa ni raia ambao walikuwa wanatumia silaha za kivita kwa kiasi kikubwa. Sasa ujangili, miaka ambavyo imekwenda, nao wamezidi kuongeza utaalamu wao, na pamoja na silaha wanazotumia zinazidi kuwa za kisasa zaidi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba kuna umuhimu wa askari nao wanaofanya ulinzi ili kuendana na kasi hiyo ya ujangili, nao wapate mafunzo maalum zaidi, wawe na mazoezi vile vile ya kijeshi, ya kivita, ili kuweza kukabiliana na hali hiyo.
Levina, naona mambo yamepamba moto hapa uwanjani. Mimi bado niko na Joseph na hapa anatuelezea ni kwa nini na ni kwa sababu gani zilimpelekea yeye kuacha ujangili.
Cha kwanza kabisa kilichonifanya niache, nilitazama maisha yangu. Maisha yangu yako vipi na maisha yangu yanaenda wapi, na hiyo kazi nitaifanya kwa muda gani na kwa mafanikio gani au kwa faida gani, na pia watoto wangu hawa ninaowazaa au ninaotarajia kuwazaa, wao watakuja kufanya kazi gani? Binadamu mwenzako ni hatari, wanyama ni hatari zaidi. Siku ya mwisho mimi nakumbuka kwamba tulifukuzwa, nilikuwa na mdogo wangu alafu na rafiki yangu, wao walikuwa wanaumwa.
Sasa kile kitendo cha kufukuzwa mpaka kuja niwafaulishe kwenye lile janga iliniuma sana. Kwa hiyo usiku nikajenga mawazo kwamba kesho nitaenda nyumbani ili nione kama hao ndugu zangu nitawafikisha nyumbani salama. Na nilipofika nyumbani sasa, nilichokifanya nilichukua vifaa vyangu vyote vya uwindaji nikaamua kuwagawia wale waliokuwa wanataka. Nikaachana na swala hilo. Ilikuwa ni mwaka 96. Basi nikaamua kurejea mapema au kuacha hii kazi mapema ili nipate fursa nyingine ya kufanya.
Mtazamaji, huyu ni Joseph ambaye ameacha ujangili zaidi ya miaka 22 sasa, na sasa hivi ni mfano bora sana katika kijiji chake kuhamasisha watu kuhifadhi na kufanya utalii katika hifadhi zetu tulizonazo.
Tanzania tumebarikiwa makabila 128 yenye tamaduni za kuvutia.
Tanzania tuna maeneo 238 yaliyohifadhiwa kisheria.
Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale na fukwe za kupendeza.
Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga pesa kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala.
Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea, usiache kutazama kipindi cha Utalii Popote. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni
Mifumo ya utawala ilianza siku nyingi katika karne nyingi zilizopita, na walikuwa wakijilinda au walikuwa na majeshi ya kuangalia kwamba utawala wao hautetereki. Hata hivi sasa, yani management hizi tunazotumia zimekopa au zimeboresha baadhi ya mbinu zilizokuwa zinatumiwa jeshini. Kwa mfano neno strategy au mkakati Kiswahili, ile neno strategy ni neno la Kigiriki lilikuwa linaitwa stragos, linatokana na mifumo ya kijeshi huko nyuma. Mifumo ya kijeshi ina viwango, kila kitu kimewekewa viwango vyake na kila kitu kimetengenezewa manywa namna ya kukitekeleza, mambo yanakwenda kwa amri.
Lakini vile vile la muhimu zaidi ni pamoja na nidhamu ya kijeshi ilikuwa inahitajika sana katika hali ya kukabiliana na ujangili. Wote tunafahamu nidhamu ya kiraia na nidhamu ya kijeshi ni vitu viwili ambavyo vimetofautiana sana. Sasa hivi uhifadhi umefikia kwenye hatua ambazo tunaweza tukasema tuko kwenye vita kubwa ya kiuchumi, lakini vile vile katika kuhifadhi.
Njia bora ya management ya kusimamia maeneo haya sio ile management ya kawaida, kwa sababu kazi zetu sio za ofisi, kazi zetu ziko mbugani, ndiko huko ambapo rasilimali zetu zilipo. Na hata ukiangalia wafanyakazi wetu zaidi ya 70% ni maaskari au ni wahifadhi wale ambao wanafanya kazi za kulinda hizi rasilimali zetu. Kwa hiyo ndio maana ilionekana tukibadilisha mfumo wa usimamizi wa hifadhi kutoka kuya manage kiraia kwenda kuyasimamia kwa mfumo wa jeshi usu, tutaongeza ukakamavu, tutaongeza ufanisi na tutaweza kuzisimamia vyema kuliko kwa kutumia mfumo wa kiraia. Ndio maana huu mfumo unaitwa jeshi usu au paramilitary, sio jeshi kamili. Kuna masuala mule ndani ambayo yapo ya kijeshi na kuna masuala ya kiraia. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa huduma kwa raia kwa mfumo wa kijeshi.
Tumemsikia Joseph na stori yake ya kusisimua ya ujangili hasa wa wanyamapori katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, lakini kwa sasa hivi ameacha na yupo katika harakati za kupigania kuhusu uhifadhi na kuhamasisha jamii kuacha suala hili la ujangili.
Mimi baada ya kuwa nimeacha swala zima la ujangili, nimekaa zaidi ya mwaka mmoja, nikaingia kuhusiana moja kwa moja na jamii na shughuli za kijamii. Baada ya muda nilichaguliwa kuwa mjumbe wa serikali ya kijiji. Ina maana nilianza kuaminiwa na jamii kwamba ninaweza nikatoa mawazo na yakakubalika. Nilipokuwa mjumbe wa serikali ya kijiji, nilitazama upya kwamba vijana wengi wanaenda polini aidha kwa kutoelewa, pamoja na kuwa kipato kinachangia, lakini uelewa ni muhimu, kwamba wanapokosa elimu, elimu hasa ya darasani. Kwa hiyo tulikaa serikali ya kijiji, Tukachangia hoja, tukaleta hoja ya ujenzi wa sekondari. Baada ya kuwa sekondari ambayo inabeba vijana kutoka shule zetu ina umbali zaidi ya kilomita 20. Nakumbuka kwamba sisi tuko pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti. Kuna wanyama na ambao ni hatari, kwa mfano tembo wanakuwa ni hatari kwa maisha ya watoto wetu, simba wanakuwa ni hatari. Kwa hiyo tukapitisha ajenda ya ujenzi wa sekondari katika kijiji chetu cha Nyambuli, ambayo sekondari hiyo inabeba kijiji kingine cha Bisarara ambacho kiko jirani. Kwa ujenzi huu unafanywa na vijiji viwili. Kwa hiyo moja kwa moja tukaanzisha prosesi hiyo na tukaanza ujenzi moja kwa moja bila kusitasita. Mimi naungana na serikali kuanzisha Jeshi USU, lakini ninaishauri pia serikali kwamba Jeshi USU ifanye kazi kwa kushirikiana na jamii, kwa sababu jamii inaelewa kila kitu, ambayo inaweza ikarahisisha sana upunguzaji na umalizaji moja kwa moja wa swala la uwindaji haramu. Na Jeshi USU isiyo miongoni mwa maadui wa jamii, iwe marafiki wa jamii, ili kubaini na kujua majangili ya kina nani na tufanyeje. Kwa hiyo mwisho wa siku hili swala litaisha kwa kutumia hata gharama ndogo za serikali. Swali kwenu, hivi kweli kama TANAPA imechukua nafasi ile ambao wananchi walikuwa wanaichukua, imebeba michango, imebeba usombaji wa vifaa, imetujengea shule, sisi wenyewe ndio tutakao kamata mwindaji, sisi wenyewe, kwa sababu sasa tutamuona kama adui anayetuharibia. Mimi ninahamasisha wadau wengine, hasa kuna kitengo cha ujirani mwema ambacho kinaungana na SENAPA, kiangalie hili swala, kwa sababu sisi tuko pembezoni. Maana ya ujirani mwema ni kusapotiana. Waangalie kwamba wao wanaweza wakatoa msaada gani ili hii sekondari ipate nguvu, kwa sababu hapo ilipofikia ina madarasa 8 yaliyokwisha kamilika, ina jengo la utawala linaloendelea kumaliziwa liko kwenye finishing, ina choo matundu 8, ina nyumba za walimu 2 ambazo zimekamilika, ya tatu tunaenda kuifunga renta na nyingine iko kwenye msingi. Hii shule kama mnavyoiona, kuondoa nyumba tatu hizo za walimu zinazojengwa tumetumia takribani shilingi milioni 107 kwa michango na nguvu za wananchi. Hebu sasa na hao wakaribie na sisi tuongee, tukubaliane kwamba nini cha kufanya. Wananchi ninaamini kwamba watakubali, tutahifadhi na sisi tutakuwa ndio viranja wakuu wa kuangalia nani anaharibu, kwa nini anaharibu, kwa njia rahisi kwamba fulani bin fulani unafanya hivi, acha. Tukibaini umeenda, sisi wenyewe tutakukamata. Limeisha. Mimi ninaamini kabisa kwamba sekondari hii kitengamaa ambayo imebuniwa na wananchi itawasaidia vijana, itawasaidia watoto kubadilika katika hali ya mazingira na kutambua, kwa sababu kuna masomo mengi yanahusu hata mazingira. Kwa hiyo akishatambua kwamba mazingira yakoje, mazingira inabidi nikaeje nayo, mazingira yananisaidia nini, basi naye anaweza kawa ni mhifadhi hata bila kupewa elimu ya uhifadhi.
Mtazamaji, nyuma yetu ni jengo la shule ambayo ni mfano bora kabisa wa juhudi za Joseph ambaye yeye alikuwa jangili lakini sasa hivi ameacha, na juhudi anazozifanya katika jamii yake kuhakikisha wanapatiwa elimu ili kuiendeleza jamii hii. Na hii ni moja ya mfano wa kuigwa. Ushirikiano wa wananchi na Jeshi USU utahamasisha uhifadhi na kutokomeza kabisa swala zima la ujangili.
Jeshi USU peke yake halitaweza kufanikiwa, hususan katika kazi hii ya uhifadhi wa wanyamapori. Jeshi USU ni kichocheo, lakini bado tuna jukumu kubwa la kupata msaada wa wananchi wanaoishi kwenye maeneo haya. Ukiangalia kwenye mnyororo mzima wa masuala ya ujangili, ujangili wa biashara ni mitandao mipana sana ambayo iko ni ya kimataifa kutoka nchi moja hadi nyingine. Jeshi USU litaendana sambamba vile vile na kukuza uwezo wetu katika intelijensia, kukusanya taarifa za muhimu kukabiliana na ujangili huu. Ujangili hauanzii porini, ujangili unaanzia mijini. Kwa hiyo taarifa hizo zitahitajika kutoka kwenye miji ndani ya nchi Na hata nje ya nchi.
Mfumo wa jeshi usu utaongeza sana ufanisi katika utendaji kazi wetu, utaongeza nidhamu, utaongeza ukakamavu. Kwa hiyo hatimaye tunaamini kabisa kwamba hifadhi zetu zitahifadhiwa kwa njia bora zaidi na utalii utakuwa, kwa sababu rasilimali zetu zitatunzwa.
Maeneo yetu ni makubwa mno, jeshi haliwezi kuwa kila mahali, hiyo haiwezekani kabisa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mafanikio ya jeshi usu hili yanaendana na kupata taarifa ambazo zinalenga maeneo yenye matatizo. Zitatokea kwenye wananchi wote wenye mapenzi mema na taifa hili.
Na mimi ninatoa wito kwa Watanzania watuunge mkono katika kuhifadhi haya maeneo ambayo tumepewa majukumu na taifa. Mipaka inafahamika, tupunguze migogoro kwa kuheshimu mipaka na kutii sheria bila shuruti.
Tunataka tutoke kwenye ile era ya kwenda kuokoa nyara za wanyamapori na sasa hivi tuwe tunaokoa maisha ya wanyama hao. Tusisubiri mpaka wauawe ndio tukakusanye meno au pembe au ngozi. Sasa wawe hai. Hilo ndio lengo kubwa la jeshi hili lililoanzishwa.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, tupo hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa ajili ya uzinduzi wa jeshi usu la uhifadhi na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu.
Napenda kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukusanyika hapa leo kwa tukio hili muhimu. Sote tunafahamu ukubwa wa changamoto ya ujangili iliyokuwa imetukabili katika miaka ya nyuma hadi kufikia hatua ya kuwa na operation kadhaa za kupambana na ujangili ikiwemo operation Tokomeza Ujangili. Uzinduzi huu wa jeshi usu utatumika katika kuendesha taasisi zote zinazojishughulisha na uhifadhi katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Ujangili uliathiri wanyama aina ya tembo na faru kwa sababu ya thamani ya meno na pembe zao. Tunapoingia katika mfumo huu mpya wa kusimamia maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori na misitu, ni mategemeo yangu kuwa ujangili utaisha kabisa. Serikali itahakikisha kuwa mfumo huu unatoa matokeo chanya na tuliyoyakusudia kwenye mipango yetu ya maendeleo. Baadhi ya faida tunazozitegemea kuzipata kutokana na mfumo huu ni pamoja na kuimarika kwa nidhamu, ukakamavu, uadilifu miongoni mwa watumishi wa jeshi usu la uhifadhi, jambo ambalo litaongeza ubora katika utendaji na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa juhudi za serikali katika ulinzi wa maliasili zilizopo katika maeneo yote yaliyotengwa. Serikali kwa kutambua umuhimu wa usalama katika hifadhi zetu, tunaona hata sura ya bodi za taasisi za uhifadhi kwa sasa zimekaa kijeshi. Wenyeviti wote wa bodi za TANAPA, TAWA na ile ya Ngorongoro ni wanajeshi wastaafu. Nipende tu kuwajulisha kuwa takriban 80% au zaidi kidogo ya watalii wanaofika nchini kwetu kutembelea maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya hifadhi ya wanyamapori, na utalii umekuwa ni moja ya vyanzo vikubwa vya kuingizia taifa fedha za kigeni kwa 25% na pato la taifa kwa 17%, pamoja na kutoa ajira rasmi na zisizo rasmi. Ni matumaini yangu kwa sote kwa pamoja tutashirikiana ipasavyo kuhakikisha uhifadhi endelevu wa maliasili za taifa unaendelea vyema. Na baada ya kusema haya, sasa nitamke rasmi kwa mamlaka niliyopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jeshi Usu la Wanyamapori na Misitu sasa limezinduliwa rasmi. Kipenga kimepigwa, Jeshi Usu liko tayari kwa kazi.
Sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki na Mungu awabariki Tanzania.
Mtazamaji, Jeshi Usu limezinduliwa rasmi.
Sehemu ndogo tu ambayo imeandaliwa. Kwa hiyo yale makundi mengine ambayo sitayataja, nitaomba mbakie na Meja Jenerali mstaafu Raphael Muka.
Ni rai kwetu wote wa Tanzania kutii sheria bila shurti kwa ajili ya kulinda na kuhifadhi rasilimali zetu. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Shiriki ni.
Nakupenda Tanzania. Utalii wa ndani nchini Tanzania, walimwengu wote, kila kona ya dunia, tuongozane na Utalii Popote.